Wakati huu mpenzi mtazamaji wa Mandai Online, karibu katika kipindi chako pendwa cha Tiba na Lishe. Kipindi hiki tutakuwa na mtaalamu Mandai na tutaweza kuzungumzia magonjwa mbalimbali. Mtaalamu, karibu sana.
Sasa mambo vipi?
Safi, sijui wewe.
Fresh, uko poa?
Uko poa nakuona.
Naona umefanya nani? Umefanya na babu, umefanya na nani?
Mimi nimefanana wote.
Ah, nyumbani.
Okay, katika kipindi hiki cha Tiba na Lishe tutazungumzia magonjwa mbalimbali. Na leo naomba tufahamu matatizo ya ugonjwa wa koo. Watu wengi sana wanakuwa wanasumbuliwa na ugonjwa wa koo, hasa ule muwasho ambao upo katika koo hapa. Labda mtaalamu, tatizo la koo au muwasho katika koo inatokana na nini?
Yeah. Ah, labda nieleze vizuri. Kwa hiyo koo kuna sisi wanaume tunakuwa na kitu kimevimba hii au unazungumzia kipi wewe?
Nazungumzia koo, koo la chakula.
Ah, koo la chakula. Maanake sisi wanaume mara nyingi tunakuwa na kile kidakatonge kile kinavimbaga hapa, kile kikozi kwa ajili ya kuzuia mambo ambaye makubwa makubwa akikushika usiwe unatoka unaongea.
Kikonzi.
Sasa midhali umeniambia shida ya ndani ya koo, hiyo nyingine, lakini kama ilikuwa kinachovimba hapa kama wewe hapa, tungempa tafasiri nyingine, lakini usijali sana.
Sawa.
Lakini mara nyingi shida ya koo ni matokeo ya mfumo wa hewa kutokuwa vizuri, na wengine wanapata matatizo wakati wa mafua, na wanapopata mafua inakuwa na mikwaruzo, au kuna wengine wanapata matatizo baada ya kupata vinywaji baridi, tunazungumzia labda maji baridi, na kuna wengine wanapata shida ya koo labda baada ya kuumwa tatizo lolote au kuwa na kiwango kikubwa cha gesi. Wale wengi ambao wenye shida ya koo, kuna watu wengine wana hata sauti inakauka, na wengine wanapiga chafya mpaka wanasikia wanajikuna kwenye koo. Sasa hii inawezekana kwamba ni mfumo wa upitishaji wa hewa hauko vizuri. Lakini pia kuna wengine ni shida ya allergy. Allergy tunazungumzia mzio. Hii ni ndio sababu kubwa ya watu kusumbuliwa na shida ya koo.
Ana matatizo ya koo.
Athari ni kubwa kwa sababu kwanza anakuwa hana amani, lakini pili anapatwa anawashwa, lakini tatu vile vile kuna uwezekano mkubwa kama asipopata msaada wa haraka, upo uwezekano hata wakati wa kula pia akashindwa kula vizuri. Lakini kiukweli kama anasumbuliwa na shida ya koo, inaweza ikafika kipindi akapatwa na mchubuko. Lakini vile vile shida hii isipopata msaada wa haraka, bakteria nayo inaweza kuvamia. Bakteria kuna wako aina nyingi, lakini tunazungumzia wale bakteria ambao wanashambulia kwenye tezi, ambao kusababisha baadaye hata shingo koo kuvimba vile vile. Sasa hii ni shida ambayo watu wengi inawasumbua sana na inawatesa kwa lugha nyingine, kwa sababu hakuna sehemu ambayo mwanadamu ikamsumbua ikawa na furaha, akawa na furaha nayo. Kila sehemu ambayo mwanadamu inapomsumbua lazima imletee shida, hasa sehemu ya koo, kwa sababu bora uumwe sehemu nyingine upate muda wa kula, lakini kama unaumwa kwenye koo, maana yake unatamani kula lakini uwezo wa kula unakuwa ni mdogo, unatamani kula lakini uwezo wa kumeza unakuwa ni mdogo. Sasa hii ni shida, ni shida sana, kwa sababu ni matatizo ambayo yanahitajika huduma ya haraka.
Tiba, labda ni kitu gani cha haraka ambacho mtu anatakiwa afanye kabla ya kukufikia ili uweze kumpa tiba ya matatizo haya?
Hiyo ndio dhamira yetu kwenye kipindi chetu, kwa sababu dhamira yetu sisi ni kuwakumbusha watazamaji vipi wataweza kupambana na shida wanapokutana nayo, kwa sababu mwili wa mwanadamu una changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ambayo inawezekana kukutana nayo ni shida ambayo ya koo. Sasa watu wanapopata na shida ya koo wanahangaika na wanapanic, wanashindwa namna gani ya kuweza kujisaidia. Sasa midhali leo tuwacha tuwasaidie hawa ambao wana shida kama hizi au wana changamoto kama hizi. Kiukweli kwamba shida ya koo ni shida ambayo sio nzuri. Ni shida ambayo inawatesa watu wengi sana. Kwa hiyo ni vyema mtu anapogundua kwamba anasumbuliwa na shida kwenye upande wa koo, aidha anapata maumivu au mwasho. Ziko product nyingi tu anaweza kutumia, lakini leo hii tunataka tumueleze product chache ambazo inawezekana zikawa zina msaada kwake. Kitu cha kwanza anatakiwa achukue gome la embe, yaani gome la mti wa mwembe, akate vipande vidogo vidogo, achemshe awe anakunywa. Lakini vile vile anaweza akachukua hilo pande la gome la mwembe, baada ya kulikatakata kuchemsha, anaweza akachukua na kitunguu saumu akaponda ponda akachanganya kwenye hilo gome la mwembe, lakini pia akakamulia limao ama ndimu kadhaa ambazo zitaweza kubadilisha ile ladha ya yale maji ambayo yamechemshwa kutokana na gome la mwembe. Atakachokifanya ni kusukutua pamoja na kunywa. Kwa hiyo atakuwa anasukutua na kunywa. Kwa hiyo anakuwa anasukutua anakunywa. Hii zoezi awe anaitumia kila siku asubuhi na jioni. Hii ni mujarabu sana. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, achukue asali aweke kwenye bakuli, kisha ataweka chumvi kwenye hiyo asali, Ataweka limao kwenye hiyo asali, lakini mwisho wa siku ataweka maji kidogo kwenye hiyo asali. Baada ya hapo atachemsha, atafunika kwenye kile chombo. Baada ya kuchemsha akiwa amefunika, kuna mvuke atakuwa anaupata. Ule mvuke atakuwa anauvuta kutumia mdomo kama vacuum, atamvuta kwa ndani ile hewa ambayo baada ya kuchemsha. Anafanya zoezi hili asubuhi na jioni. Baada ya kumaliza atakuwa anasukutua huo mchanganyiko ambao tumeeleza, atakuwa anainamisha kichwa nyuma, ule mchanganyiko unafika kwenye koo. Zoezi hili anatakiwa dumu kila siku asubuhi na jioni.
Sasa kwa yule mtu ambaye ametumia yale ambayo umemwambia au umemwelekeza, lakini kwa bahati mbaya hakuona dalili za kupona, je, tunawezaje kumsaidia mtu kama huyo?
Kiukweli kwamba sio kila mmoja huu mchanganyiko utamsaidia, kwa sababu kwenye miili ya mwanadamu kuna group O, kuna group A, kuna group B, kuna group O, kuna group AB. Hawa wote sio utakayempatia hii huduma itamsaidia. Kuna mwingine atatumia asali itamchukia, kuna mwingine akitumia ndimu itamchukia, kuna yaani kila mmoja ana shida yake kutokana na grupu ya damu. Sasa wale ambao inawezekana kwamba wametumia, kwa sababu huu mchanganyiko tulioeleza, kuna watu tofauti tofauti watatumia. Kuna ambaye atakayepona, kuna mwingine atapona kidogo, kuna mwingine hatapona, kuna mwingine itamsumbua. Kwa hiyo ni vizuri, bahati nzuri kwamba sisi tupo na tunatoa namba zetu. Hii itasaidia sana anapotumia mtu akiona kuna mabadiliko ambayo yeye hajaridhika nayo, ni wakati wake kuwasiliana nasi kwa ajili ya kuweza kumpatia huduma mbadala, yani huduma zaidi ya hii ambayo tumempatia. Na bahati nzuri kwamba sisi tunapatikana ofisini kwetu kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini pia namba zetu tunaziacha. Namba zetu ni 0745 900 600, yani 0745 900 600. Hii ni namba ambayo mtu akipiga anaweza akauliza swali lolote na tukamjibu, lakini pia tunaweza tukamsaidia baadhi ya product zetu zingine, kwa sababu tunazo product ziko nyingi kwa shida mbalimbali. Kwa hiyo miongoni mwa shida ambazo inawezekana zikamsaidia na hii pia ya koo. Kwa hiyo wale wengi ambao inawezekana kwamba wanateseka na tatizo ambalo wao imekuwa ni kero, tunasemaje, wala wasiadaike na wala wasihangaike. Wanasema kwamba kwetu sisi watumie chakula kama dawa na wasitumie dawa kama chakula. Na bahati nzuri wengi wamefanikiwa, wewe itashindikana vipi usifanikiwe? Mimea yetu ipo na mimea yetu ni msaada mkubwa sana kwenye miili yetu na kwenye matatizo yetu. Kwa hiyo wale wote ambao inawezekana kwamba wana changamoto mbalimbali za kiafya, wana changamoto mbalimbali kutokana kwenye miili yao, mimi nasema wasikate tamaa, kwa sababu upo uwezekano wa kuweza kuondokewa na hiyo shida, kwa sababu kila ugonjwa una namna ya kuweza kuondoa ugonjwa huo. Ndio maana vile vile akaendelea kusema Mungu amejalia kila kitu kuwa na sababu. Inawezekana tatizo lako na kuona kipindi hiki ni moja ya sababu kumaliza hilo tatizo lako.
Okay, labda kwa kujazia jazia, kwa mtu ambaye ana matatizo ya koo, kwa mtu ambaye ana matatizo ya koo, kwa mfano labda koo unaweza kusababisha kwa asilimia kubwa kansa ya koo pia.
Matatizo ya saratani ni matatizo ya seli kubadilika, zikikandamizwa zitageuka kuwa adui. Kwa hiyo lazima kuna uwezekano wa kuingia kwenye shida hiyo. Kwa hiyo ni vizuri mtu atakapoona changamoto kama hizo ni kwenda kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuweza kupata matibabu ya haraka, lakini vile vile kupata ushauri kutoka kwa wataalamu kwa ajili ya kuweza kupambana na shida hiyo, na hakika kwamba hii shida itatoweka tu, wala usio na shaka. Na hata yule ambaye amekaa kwa muda mrefu hawai sasa kwa ajili ya kuweza kupata matibabu ya haraka.
Kupitia Tiba na Lishe, kupitia Mandai Online TV unafaidika kutambua magonjwa mbalimbali, lakini pia kupata wasaa wa kumsikiliza mtaalam Mandai akiendelea kufafanua magonjwa mbalimbali. Lakini leo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na matatizo ya koo, ule mwasho ambao humsumbua mtu hapa katika koo. Mtaalam kaweza kuzungumza vitu vingi, lakini pia kaweza kutoa njia sahihi ambayo kwa wewe ambaye mwenye matatizo hayo unaweza ukachukua hatua kadhaa ambayo inaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kama kwa bahati mbaya hujaona mabadiliko yote, basi usisite kumtafuta mtaalamu ambapo ameweza kutaja namba zake za simu. Lakini pia kwa wewe ambaye upo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam au ndani ya nchi ya Tanzania, usisite kumtembelea katika kituo chake cha Mandai Product Limited. Kwa wewe ambaye upo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, panda magari ya Gongo la Mboto, shuka kituo kipya ama Mombasa, muulize dereva bajaji au pikipiki. Muulize nataka niende kwa mtaalam Mandai, na bila shaka utafikishwa kwa mtaalam Mandai na suluhisho la matatizo yako yataweza kufikia kikomo. Mtaalam, mimi nakushukuru sana kwa kipindi hiki ambacho umekuwa na mimi hasa katika matatizo haya ya ugonjwa wa koo. Nakushukuru sana.
Nami pia nakushukuru sana, nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema.
Asante. Kama nilivyokuambia, Hii ni Mandai Online TV. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Mimi naitwa Nasri HDP, lakini usisahau kutufollow kupitia Instagram na Facebook. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili uweze kupata notification za habari mbalimbali, lakini pia kupata wasaa mzuri wa kuwa na mtaalamu Mandai katika kipindi chako Tiba na Lishe. Asante kwa kuendelea kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.